Hii kitu yenye ina happen Goma na the larger Congo ni kitu yenye inafaa kukuwa contained as soon as possible. Juu kama tu vile President Ruto alisema, hapa si time yenye tunafaa kuwa tunaangalia sasa military showdown. Juu the more tunaenda kuona military showdown, ndio the more watu wenye wako huko hivyo, poor innocent citizens, mazee, maisha yao inaendelea kukua mbaya. So una get man, hata wenye wanakuwa tu fled huko, makosa tu wenye walifanya ni kuzaliwa tu kwa country yenye iko na resources. Juu hapo hivyo sana sana utapata hiyo vita vile watu wanasema inaweza kuwa inasupportiwa na country zingine. Kuna wasee wanaekelea Rwanda. Bundles tunashika pale Bingwa kwa Agent Pablo. Angalia poster vizuri, unaweza buy hata na kwa jahazi ya pesa yoyote. Kuna offers zingine unapata once per day na zingine unaweza pata as many times as unaweza buy. In case kuna ngori, reach out kwa hiyo namba iko na poster, but the offers zina come automatic ukishanunua. Na mimi hata nashangaa, ndio watu wa Kongo wahepe waende Rwanda, na inasemekana Rwanda ndio ina back hao watu wa M23. Although Rwanda wanakataa hiyo story, lakini watu wa UN wanasema wako na evidence kwa makaratasi yenye inaonyesha ni ukweli, hao ndio watu wenye wana fund. Juu mazee unacheki ukiangalia hiyo mtaa kama Goma, mazee huko hivyo watu wamelala chini, yani mabodi zimelala huko hivyo chini. Ukiangalia mahosi, unaenda hivi hosi mazee hatuwezi saidiwa juu mahosi zimejaa, mahospitali zimekuwa overwhelmed. Kama huko hivyo ni mashori, mazee mashori wamekuwa mistreated, wanapitia vitu kama ubakaji na makosa tu ya watu tu wamefanya ndio kwa tuko country yenye iko na vitu fiti fiti. So unacheki hawa watu wa M23 na gava ya Congo walisainingi treaty fulani yenye walisainingi March 23rd huko hivyo 2009, na hiyo treaty ilikuwa inafaa ku make sure that hizo community mbili za ase kutoka Rwanda zitakuwa zinaweza chungwa. But sasa sijui rada watu wa Congo waliwaambia watulie wasipeleke vita huko hivyo. Juu unajua watu walitoka Rwanda wakakuja kama wameleta vita side za Congo. Hiyo gava ikawaambia watulie, watawaingiza kwa gava, wataintegrate ya vitu zao zikuwe poa. Although sasa unacheki vita kama hii unashangaa. Naona pia kuna watu wa Rwanda wenye wanasema hii vita iko tu sawa, wache iendelee. Juu hiyo mtaa yenye iko huko hivyo ati watu wa Hutu na Tutsi kuna vile hiyo gava kidogo inakuanga ikiwa discriminate. Sasa wewe unasikia ati mpaka kuna watu 17 wenye wamegenya, ma peacemaker 17 wenye wamegenya kutoka countries zingine, ati kuna kama watatu hivi wenye wamegenya leo wa kutoka huko hivyo side za South Africa. So kitu ina happen huko mazee, nimeona hata mafamilia zingine zinasema juu hiyo mbogi pia ishajaribingi kukonga hiyo mtaa tena 2012 watu MK23. Kuna tunaona wanasema ati sasa hawatahepa tena juu sasa ile time nyingine walihepa, wamehepa juu hata wanashangaa wanatoroka waende wapi, haujui kabisa wanahepa waende wapi. Wewe unasikia ni ngori mpaka huko hivyo nini hiyo huko hivyo Congo ilibaki sasa mpaka wameharibu manini ma embassy zote, hata ya Kenya pia ndio walienda wakaiharibu, walienda wakaharibu embassy ya Rwanda juu kulingana nao wanasema ati Rwanda ndio wako collab kuna vile wanahangaisha asi. Mazee Afrika, shida yetu ni gani? Shida yetu ni gani? Mbona tunapigana mazee na sisi ni watu kimoja, watu moja?